Safari ya kumsaka nyota wetu leo inaanzia hapa TBC kuelekea Masaki jijini Dar es Salaam kumfuata mtu mahiri na nguli katika tasnia ya sheria na mahakama. Ukisikia kisiki cha mpingo, basi shoka alikumtikisa mwanasheria huyu wa kimataifa. Akapiga hatua tangu hakimu mkazi hapo mwaka 1975 mpaka jaji wa mahakama ya rufani nchini Tanzania na Jamhuri ya Ushelisheli. Na haikutosha, akateuliwa tena na katibu mkuu wa Umoja wa Mataifa kuwa jaji wa mahakama ya kimataifa ya Cambodia. Mnamo saa 2 na dakika 15 hivi usiku wa Jumamosi ya tarehe 9 Januari 1949, nyota wetu Steven James Bwana alipiga hodi katika sayari ya dunia, nayo ikamfungulia mikono na bila hiana ikampokea. Inasemekana wakati akipewa jina, mtoto Bwana alitabiriwa kuwa mtu mkubwa sana, atatembea dunia nzima na kutangaza jina lake kwenye ndege zirukazo angani, lakini pia kuwa ataoa mtu mweupe na ukoo wote wa Bwana utamtambua na kwamba atapendwa na watu wote hasa wanyonge. Haya, mtoto Bwana akaanza safari ya elimu mwaka 1957 katika shule ya msingi Busamba wilayani Musoma vijijini mkoa wa Mara, akilazimika kutembea peku mwendo wa kilomita 8 kila siku kuifuata elimu. Steven Bwana mwenyewe anasema miaka ile hawakuruhusiwa kuvaa viatu eti wasifanane na walimu wao. Mwaka 1961 Steven Bwana alijiunga na shule ya kati ya Mwisenge, shule yenye heshima ya kipekee kwani baba wa taifa hili Mwalimu Julius Nyerere alisoma hapo. Elimu ya sekondari aliipata katika shule ya Musoma College na baadaye shule ya sekondari Usagara. Mwaka 1971 alijiunga na Chuo Kikuu cha Dar es Salaam katika kitivo cha sheria ambapo alihitimu shahada ya kwanza ya sheria mwaka 1974. Kujiendeleza kitaaluma haikuwa rahisi sana kwa Jaji Dr. Steven Bwana, lakini alipambana mpaka akafikia kupata shahada ya uzamivu ya sheria katika Chuo Kikuu cha Kipapa maarufu sana duniani, Pontifical Laterani mjini Roma, Italia. Haya, turejee katika utabiri uliotolewa alipopewa jina. Unakumbuka utabiri wa kuwa ataoa mtu mweupe? Basi utabiri huo ulitimia mwaka 1984 Julai 28 alipomwoa Bi Angelika Hub kutoka Ujerumani. Ndoa ya Mjerumani na Mkuria ilifungwa Uchagani Same. Je, ilikuwaje? Taratibu za ndoa hii ya asili na kimataifa zilikuwaje? Twende sote katika kipindi cha Nyota wa Wiki. Lakini wawili hawa walibarikiwa watoto wanne: Edith Waseja, Anna Mtura, Christina Stefania na Robert Masua Dingi. Asante kwa kuchagua kufuatilia kipindi cha Nyota wa Wiki. Mimi ni Janet Leonard na nimefika sasa Masaki ambako tunaweza kumeweza kukutana na nyota wetu wa leo, Jaji Dr. Steven James Bwana. Nimepata mapokezi mazuri sana na jaji pamoja na mke wake Bi Angelika Hub. Na hapa niko nyumbani kwake na ni tayari kabisa kuweza kukutanisha nao tuweze kuyafahamu mengi kuhusiana na yeye, familia yake, utumishi wake katika mahakama ya Tanzania. Kipindi hiki cha leo tutajikita katika kuongelea yeye na familia yake, mahusiano yake yeye pamoja na mke wake na watoto wake. Ungana nami mwanzo mpaka mwisho wa kipindi hiki. Jaji Dr. Steven James Bwana, ingawa kwenye kitabu chako nimesoma majina mengi matano. Hebu kwanza yatamke kabla tujaendelea ili tuweke mambo sawa.
Steven la ubatizo,
Naam.
la malezi Mengo,
Mengo.
la Ukoo Bwana
Bwana, aha, la tatu hilo.
la tatu hilo. Kuna James la babangu,
La nne.
Masua pia la babangu.
Mama Angelika Hub. Mimi nawashukuru kwa kunipa fursa ya kuweza kufika nyumbani kwenu, na ambacho natamani kuanza nacho katika kipindi hiki ni kuweza kuwafahamu vizuri nyinyi kama familia wanandoa. Nianze na Bwana James. Hebu tuulize historia yenu kidogo, mlikutana wapi mpaka kufikia kuanzisha familia wewe na Bi Angelika?
Hivi baada ya miaka 40 bado nakumbuka tulikutana wapi? Labda yeye anakumbuka vizuri zaidi.
Labda mama anakumbuka. Sisi wanawake tunatunza kumbukumbu. Tukumbushe siku ya kwanza mnakutana ni wapi na ilikuwaje?
Okay. Wakati ule nilikuwa nimefanya posting yangu ya kwanza baada ya kutoka chuoni kumaliza postgraduate diploma yangu. Nimefanya kazi kwenye shirika kubwa ya msaada wa kanisa Katoliki Caritas kwenye makao makuu yao Freiburg. Na wakati ule yeye inaonekana alipata likizo kutoka Roma na amekuwa na madhumuni ya kuelewa vizuri zaidi Caritas Ujerumani inafanya kazi kwa vipi, ili aweze kuleta maoni hayo kwenye Caritas Tanzania ambao walitaka kuanzisha pia hilo shirika. Sasa katika ofisi yangu boss wangu alikuwa hayupo, anayefuata katika ngazi hajui Kiingereza. Sasa aliyefuata mwenye kujua Kiingereza na kuelewa pia kinachofanyika kwenye idara ile alikuwa mimi.
Ni Ujerumani huko.
Ujerumani kwenye shirika la Caritas.
Natumaini umekumbuka. Ameweza kurudisha nani kumbukumbu zako vizuri. Ulivyokutana naye huko Ujerumani. Bahati yani, unajua bosi kaondoka, bosi mwingine hayupo, watatu ndio umemkuta Bi Angelika. Ulivyomuona tu kwa mara ya kwanza, ndio ulivutiwa ukasema hapa ndio penyewe mimi nabaki Ujerumani, au ilikuwaje?
Hapana, nilikuwa pale kikazi rasmi, officially kikazi. Kwa hiyo na nilitaka kujifunza kama anavyosema Caritas Germany inafanya kazi vipi, nini na misaada yao kwa mashirika aina hiyo kwenye nchi zinazoendelea. Na basi tukafahamiana, tukafahamiana rasmi officially, tukafahamiana. Basi labda aendelee.
Unapenda kusikiliza anachokisimulia mama. Anasema kwamba mlifahamiana officially. Sasa huko kufahamiana kuliendeleaje mpaka mkaamua kuingia katika mahusiano mpaka kuja kufunga ndoa?
Nafikiri kule kufahamiana officially uliendelea na sijui kwa mikono ya nani. Lakini tumekutana tena kwenye tafrija moja wa viongozi wa Caritas kwenye idara ingine, alitukaribisha wote wawili. Alafu naona walianza kudadisi kama huyu Bi Angelika ana interest ya aina yoyote ya namna hiyo au vipi, ya kuja kwa walao mkataba wa miaka 3 kufanya kazi katika jimbo la Same.
Ya kusaidia kwenye jimbo.
Na wakati ule ilikuwa imeanzishwa tu miaka michache iliyopita.
Aha, ilikuwa ni Same.
Kwa hiyo hizi idara zote za kanisa zilikuwa changa sana.
Nikurudishe nyuma, wewe ulivyomuona kwa mara ya kwanza Steven Bwana, na wewe uliona kwamba tu ni official ama na wewe uliona kwamba wow, huyu Mtanzania anafaa?
Mimi nimeona tuendelee pole pole. Ngoja niangalie kwanza.
Lakini ulivutiwa.
Nilivutiwa.
Na sasa nataka nifahamu, mzee inabidi utuambie, usimrushie mama tu huu mpira. Lini sasa uliamua kusema kwamba sasa mimi nadhani huyu anafaa? Kitu gani kilikuvutia kwake mpaka ukaamua tunasema kudondokea mikononi mwa Bi Angelika?
Kwa kweli sikumbuki.
Unazingua, tunasemaga unazingua mzee.
Nazingua msemo wa wazito.
Msemo wa wazito kwamba unazingua.
Kwanza kwenye maongezi yetu ya siku ya kwanza nilimwona ni mtu mwenye busara, na ana akili sana. Na kwa hiyo hicho kilinivutia kwamba ana akili na ni msomi. Kwa hiyo ni kama mimi pia nilikuwa msomi. Kwa hiyo tungeweza kuongea kwenye ngazi inayofanana.
Mkaongea lugha ya kisomi.
Tukaongea lugha ya kisomi. Tukabadilishana mawasiliano. Mimi nimerudi Roma, yeye yuko Ujerumani Freiburg. Tukawa tunawasiliana kwa barua siku hizo, hamna simu zenu hizi.
Kwa hiyo ulikuwa unaandika barua uko Italia, yeye Ujerumani.
Italia, yeye yuko Ujerumani. Tukazoeana, lakini pia wakati huo huo Baba Askofu Lebulu akawa amewasiliana na wakubwa wake, na yeye mwenyewe alikuwa tayari kuja Same kusaidia maendeleo. Basi ndio tukafahamiana zaidi.
Kwa ulivyosikia kwamba anakuja Same, naona kwako ikawa heri, ukasema sasa ndo penyewe.
Ndio hiyo tena.
Ndoto yako ulikuwa uliwaza kwamba ama ulikuwa unatamani kwamba uje umuoe mtu ambaye si Mtanzania au mzungu kwa miaka ile, nadhani ni tofauti na mwingiliano uliopo kwa sasa.
Kwanza kulikuwa na tabiri hiyo,
Aha.
na babu zangu waliotangulia huko walikuwa wamesema, nafikiri nimeandika kwenye kitabu humo hizo tabiri hizo, mtasema sijui ni za kitu gani, lakini palikuwa na ukweli ndani yake.
Ni so.
Na moja hizo tabiri ilikuwa kwamba nitaoa mtu mweupe.
Kwa hiyo uliishi ukisema kwamba utatimiza ule utabiri, ama baada ya wewe kuoa mtu mweupe ndio ukakumbuka?
Sikuitilia maanani, lakini baadaye uhusiano wetu ulipoimarika ndio nikakumbuka, lakini mzee bwana, yani babu yangu aliwahi kutabiri kitu cha aina hiyo. Sikutegemea kwamba mweupe aliyekuwa anamzungumzia mzee bwana ni mweupe wa Kijerumani.
Ngoja nirejee kwa Bi Angelika. Ulikuwa unatamani kwamba uje uolewe na Mtanzania ama ulikuwa umeshawafahamu Watanzania kabla ya kukutana na James Bwana?
Sikuota kuolewa na Mtanzania au Mwafrika, lakini nilikuwa na ndoto ya kufanya kazi Afrika, mahali popote ambapo patakuwa na mradi ambapo naweza kushiriki kikamilifu.
Sasa ngoja tutoke hapo tuelekee kwenye kufikia sasa maamuzi ya kufunga ndoa. Aha. Mjerumani na Mkuria. Mchakato hapo ulikuwaje? Familia yako mzee Bwana?
Familia yangu kwanza tuliendeleza mahusiano kwa kipindi kirefu, tukawa tunawasiliana. Mwaka 82 niliporudi Tanzania, na yeye tayari yuko Same, tukawa tunawasiliana. Tulipofikia uamuzi huo, kwanza kulikuwa na mambo mawili, familia yangu na ofisini. Ofisini nilikuwa na kazi nyeti, nilikuwa katibu wa jaji mkuu kwa masuala ya siri za serikali na nini na nini. Nilikuwa naziheshimu sana kama ilivyo kwenye taratibu za serikali. Kwa hiyo mahusiano ama kuoa mtu asiyekuwa Mtanzania ilihitaji kibali maalum. Ilihitaji kibali maalum, na hiyo nikawasiliana na bosi wangu marehemu sasa Francis Lucas Nyalali, jaji mkuu. Nikamweleza hali halisi. Yule mzee alinipenda sana. Sasa badala ya kuni discourage akanitia moyo. Kwanza mfahamu vizuri huyo, nasema namfahamu, tuna mahusiano miaka miwili mitatu minne. Basi niachie. Ilikuwa Disemba mwaka 84. Nikamwachia miezi miwili baadaye, siku moja akaniita akaniambia, unaweza kufunga ndoa na Angelika. Sasa sijui yeye alikuwa mtu mkubwa, nafikiri alifanya uchunguzi wake na kadhalika. Hiyo ilikuwa moja. Pili ilikuwa nyumbani. Nyumbani baba hakuwa na wasiwasi. Mama kidogo alitia mashaka, sasa huyu mzungu tutaishije naye na sisi wa Afrika.
Mwenye wasiwasi mkubwa alikuwa bibi yangu Weseja, nimemwandika humo pia.
Bibi Waseja. Aha.
Yeye alikuwa na wasiwasi wa aina mbili. Kwanza, amezaliwa, amekuwa wakati wa wakoloni wa Ujerumani wanaingia Tanzania, na walikuwa wakali wakatili.
Bibi Waseja yani ndio amekuwa enzi hizo.
Bibi Weseja huyo. Kwa bado alikuwa na fikra kwamba sasa huyu anataka kuoa Mjerumani, au wakatili hawa watatutesa, watafanya nini na kadhalika. Lakini hayo mawazo yote nilimtoa kwa kumkutanisha mara kwa mara na Angelika, wakawa wanaongea, na yeye ni mtaalamu wa saikolojia, alijua namna ya kumuhendo bibi, wakapatana. Swala la pili likaja sasa, tunatoa mahari ng'ombe 12, tutawapelekaje Ujerumani? Tutawasafirishaje kupeleka Ujerumani?
Ng'ombe 12 mlijipangia nyinyi au Wajerumani waliwaambia?
Alikuwa anasema tu bibi, sasa tutapelekaje ng'ombe wa mahari Ujerumani?
Aha.
Sasa kumshawishi kumtoa hapo ilikuwa kazi sana, lakini hatimaye akakubali. Basi mwezi wa tano mwaka 85 tukafunga ndoa.
Mwaka 85.
Mwezi wa 7,
Mwaka 84.
haya, unaona?
Asante mama. Kweli kuna sababu ya mama kuwepo pembeni hapa.
Ndio maana tuko kitu kimoja sasa.
Nitarudi kwako, kuna swali naomba nikuhifadhie.
Niulize tu, niulize.
Nataka kwanza mama nitengenezee swali ile kwamba mama ananiuliza swali ili nikuulize swali wewe.
Haya, endelea.
Mama, Ujerumani kule taratibu za kuoa zinakuwaje? Kuna kutoa mahari au inakuwaje?
No, shughuli ya mahari haipo kabisa. Ni makubaliano kati ya mtu na mtu, halafu kidogo kidogo familia ndio inafahamishwa, wanaanza kufahamiana, na kama wanafikia uamuzi wa kufunga ndoa, familia zote mbili wanakubaliana itakuwaje na gharama na sherehe na kadhalika, lakini hamna ya kusema familia ya bwana au familia ya bibi wana majukumu ya kufanya ABC.
Kwa hizo gharama wanazibeba wote, familia ya mke na mume, bila kujalisha nani achukue mzigo mzito zaidi ya mwenzake.
Ni makubaliano, inategemea pia hali ya kila familia, bwana au bibi wanapotokea.
Judge, kama vile kulikuwa kuna mseleleko kwako, mahari ilikuwaje sasa?
Sikutoa mahari hata senti moja. Ndiyo bahati niliyokuwa nayo hiyo.
Aha.
Bibi tulimshawishi, japokuwa alikubali kwa shingo upande,
Kumshawishi kwamba msitoe mahari. Yaani alikuwa haelewi kwa nini watu
kwamba hakuna mahari, lakini kwake yeye ndoa isiyotolewa mahari sio ndoa hiyo kwa mazingira yake.
Aha. Aha.
Lakini basi sikutoa mahari, na mpaka leo sijatoa mahari. Ila tuliishi karibu, tulisaidiana, walinisaidia sana baada ya hapo, na mimi kila nilipoweza kuchangia kitu fulani tuweza. Kwa mfano mama mkwe, maisha yake ya mwishoni mwa maisha yake, miaka 6-7 ya mwishoni mwa maisha yake tulikuwa naye hapa,
Kwa unaamini kwa namna hiyo mlioishi utakuwa umetoa mahari umo umo yani.
tena kubwa zaidi kuliko ng'ombe 12.
Sasa nirejee kwako Bi Angelika. Natamani kufahamu kwa upande wako sasa. Tumefahamu baba kumpokea Mjerumani Bi Waseja ilikuwa rahisi sana kwake. Kwako wewe sasa nyumbani familia ilipokeaje kwamba sasa unataka kuolewa na Mtanzania uishie Tanzania?
Ilikuwa vigumu sana. Ilikuwa vigumu sana kwa sababu mimi ndio mtoto wa kwanza, na walitegemea kwamba nitakuwepo wao wakienda kuhakikisha kwamba sisi kama familia tunabaki pamoja.
Aha.
Ila tu baada ya kufahamiana naye vizuri zaidi, wameona ni mtu mzuri, mtu mwema, na mashaka ya maisha ya binti yao kuwa hatarini yameanza kupungua. Halafu pia mdogo wangu alikuja mara mbili kabla ya sisi kufunga ndoa kunitembelea Same.
Ulitumia
Na ameanza kuelewa mazingira ya Tanzania na jinsi ninavyoishi na watu, na aliona kwamba yani kuna ushirikiano na uhusiano mzuri. Kwa hiyo hakuwa na wasiwasi na amepeleka taarifa sasa kwa wazazi.
Yeye ndo alikuwa njiwa wako.
Kabisa.
Aha. Baba amesema kwamba ulikuwa wewe ndio ulitengeneza mahusiano mazuri na Bibi Waseja. Uliwezaje kuongea na Bibi Waseja?
Nimeanza kuelewa maneno machache ya Kikwaya. Halafu tunaongea na mikono na ishara, na yeye pia anafahamu Kiswahili, anaisikia hata kama haitiki kila wakati kwa Kiswahili. Tulielezana, halafu tumeweza kuongea, na baadaye baada ya kufunga ndoa alikuwa anakaa nyumbani kwetu mara kwa mara, na kila anapokaa tunaongeza bidii ya kuelewa Kikwaya kidogo. Halafu nilipokuwa mjamzito na mtoto wetu wa kwanza, kila huyu bibi anapokuwa nyumbani kwetu na kuongea na mimi, mtoto anaanza kuruka tumboni.
Oh, kwa kuna uhusiano mkubwa wa Bibi Waseja na Waseja wa sasa aliyekuwa tumboni.
Nikamuuliza, ehe, hapo sasa ndio nilimuuliza bibi maana yake ni nini? Ndio akajibu kama ni mwanamume basi atakuwa nyambari ya baba yake, kama ni mwanamke atakuwa mimi.
Aha.
Kwa hiyo alipozaliwa binti ndio tulimpa jina la bibi.
Binti wenu wa kwanza Bibi Waseja.
Na mimi mpaka leo watu wengi sana wananifahamu tu kama Mama Weseja.
Ah. Kumbe umesema kwamba ulikuwa ulijifunza kuongea Kikwaya ndio lugha ya bibi.
Ndio lugha yao.
Ah. Hebu nikumbushe maneno mawili matatu ambayo ulikuwa ukiongea na bibi ya hiyo lugha au umesahau? Labda ulikuwa unamsalimiaje kwa kilugha?
Kuamkiana. Sasa bibi namwamkia sura na yeye anaitika lerota.
Aha, afu yeye anakujibu. Lelota, sura lelota.
Ehe.
Kiswahili wewe ulijifunzia wapi sasa? Maana hapo unaongea kwamba ulianza kumshawishi bibi ni kabla hamjaoana. Kiswahili ulikuwa umeshakijua ukiwa Ujerumani ama ilikuwaje?
No, nilipofika Same mwezi wa 8 mwaka 81, vyuo vyote vya kufundisha Kiswahili walikuwa wameshaanza kozi mwezi uliopita. Kwa hiyo askofu amesema sitaki usubiri mpaka kozi ingine ianze, ufanye kozi hapa hapa jimboni. Na amemteua padri mmoja aliyekuwa anasoma Ujerumani kunifundisha Kiswahili, huku akitafsiri moja kwa moja Kijerumani Kiswahili badala ya kupitia Kiingereza.
Mzee, kwa nini mliamua kufunga? Kwa nini ndoa yenu ilifungiwa Same? Nimesoma kwamba mlifungia ndoa Same kwenu Ukuriani kule.
Sababu kuu ilikuwa kurahisisha mawasiliano, kwa sababu yeye alipendwa sana jimboni Same, jimbo Katoliki Same, na alikuwa kama mtoto wa askofu, na ilikuwa kama askofu anaozesha mtoto wake. Kwa hiyo tuliona sherehe itakuwa nzuri zaidi na kumpa baba askofu heshima ya kufungisha ndoa yetu kuliko kuja Dar es Salaam ambako yeye angekuwa hana watu wengi wa kumsindikiza. Hii ndio ilikuwa sababu kubwa.
Kweli ulipenda. Kwa hiyo wazee walitoka kule Ukuriani wakaenda Same.
Iko kazi hapo.
Ilikuwaje? Tumegee kidogo.
Unajua sisi watu tunaotoka huko tuna matatizo yetu.
Niambie nielewe vizuri.
Tuna matatizo yetu. Ilionekana kama mimi ndio naolewa.
Oho.
Na
Ndio maana nauliza, yani ilikuwaje kule ukaenda Same?
kwa watu wa kwetu kwenda kufungia ndoa kwao mke sio heshima. Na nasikitika kusema kwamba baba hakuhudhuria hiyo ndoa.
Unaendelea kuangalia kipindi cha Nyota wa Wiki na niko na familia ya Bwana Steven James Bwana, Jaji Doctor. Mimi naipenda sana story yenu ya maisha yenu, na labda tungetaka tuisimulie Mpaka jioni. Ila turuke hapo, muda haututoshi na nataka nijue mengi sana kuhusu ninyi. Mmefanikiwa kupata watoto, nimesoma kitabu hiki, mzee umeandika watoto wanne. Watoto wenu umewalea katika misingi ipi?
Na watoto wanne, wasichana watatu, mvulana mmoja. Wa mwisho ni mvulana.
Naam.
Tumewalea kwenye mazingira ambayo tulidhani ni mazingira mazuri. Na wamekuwa vizuri, wamesoma ndani na nje ya nchi, lakini kila wanapomaliza masomo yao wanarudi nchini kufanya kazi, kitu ambacho kinanitia furaha sana kwamba bado wanaipenda nchi yao na bado ni wazalendo.
Mama, kwa upande wako, picha ambayo mlikuwa nayo wakati mnaanza familia yenu na familia mlionayo sasa ni hiyo hiyo au kuna utofauti?
Nafikiri kuchagua taaluma sana sana ni juu yao, uwezo wao, interest yao, sio upande wetu kuchagua. Ila tu tulichoweza kufanya ni kuwalea ili wasibague. Yaani wasione kwamba Waafrika wako hivi, wa Ulaya wako hivyo, lakini wajisikie nyumbani huku na huku.
Nataka nifahamu namna gani uliweza kumudu majukumu yako kama mtumishi mkubwa sana wa mahakama, lakini pia baba wa familia. Baba tena na mume. Muda wako uliweza kugawa vipi?
Kama baba na mume, familia yangu kwanza, na niliipenda na naipenda na nampenda mwenzangu mpaka sasa, miaka 40 tuko pamoja tena. Nafikiri hiyo haina shida, haina swali ya nini. Watoto wangu ndio sehemu ya maisha yangu mimi. Ila nitaka tu kuongezea alichokisema mama hapa. Nitaka walau mtoto wangu mmoja awe mwanasheria, kwa sababu na vitabu zaidi ya 300 pale vya sheria.
Vya sheria.
Sasa naanza kuvigawa kwa watoto wa ndugu zangu ambao wamesoma sheria, lakini hakuna hata mtoto mmoja aliyetaka kusoma sheria.
Mama, ni mambo gani mpaka leo ambayo unayapenda kwa baba hapa ambayo yanakufanya mpaka leo uendelee kusema mimi nabaki Tanzania na nabaki na huyu mpaka mwisho? Mambo gani kutoka kwake unayapenda zaidi?
Kile kitu cha kwanza ni upendo uliodumu tangu tufahamiane mpaka sasa hivi. Ya pili, busara wake na kutoyumba kwenye maamuzi.
Aha.
Yaani naweza akiamua kitu na tukikubaliana kitu naweza kabisa kutegemea kwamba ndivyo hivyo. Haibadilishwi njiani.
Chakula gani ambacho huwa unampikia unajua hiki chakula kinaenda moja kwa moja kwenye moyo wake?
Hata sijui kwa sababu hajalalamika hata siku moja kuhusu chakula tunachopika. Na ninajaribu kupika pia chakula cha Kitanzania na Kijerumani, mchanganyiko. Wakati tulipokuwa tunaishi Shelisheli, nimechagua pia mapishi yao mengine. Kwa hiyo yote yanaingia kwa pamoja.
Sasa mzee, neno moja tu, nitajie tu chakula kimoja ambacho mama huwa akipika roho yako inatulia.
Akipika chakula chochote, tuna mradi tukae tule wote pamoja, roho yangu inatulia.
Umeniweza. Basi umeniweza. Na mtazamaji wa Nyota wa Wiki, tuishie hapa kwenye kipindi hiki cha leo, na mzee ameniweza kweli yani. Kipindi kijacho tutakuwa tena hapa hapa nyumbani kwa Jaji James Bwana pamoja na mke wake, kwa sababu leo tumejikita kuongelea maisha yake yeye na familia yake, lakini yako mengi kuhusiana sasa na utumishi wake mahakama. Huyu ni mteule wa marais wanne katumikia taifa katika nyanja mbalimbali, hasa kwenye masuala ya mahakama ndani na nje ya nchi. Kwa kuwa nami kipindi kijacho tuweze kuyafahamu mengi kuhusiana na Jaji Stephen James Bwana. Mimi ni Janet Leonard, mpaka wakati mwingine.